Kule mkoani Iringa tunaelezwa kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa huo kwa kushirikiana na shirika la misaada ya kimaendeleo la Marekani USAID kupitia mradi wa PEPFAR wamezindua mfumo wa usajili kwa njia ya vidole kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi utakaosaidia kupata idadi yao, lakini pia kujua kiasi cha dawa zinazotakiwa kupelekwa hospitali, kama anavyotueleza Joseph Mpangala.
Mfumo huu wa uandikishaji kwa kutumia alama za vidole utasaidia kujua idadi kamili ya dawa zinazotakiwa kuletwa hospitalini kwa wahusika, lakini pia kuondoa changamoto za usajili mara mbili mbili. Dr. Mohamed Mang'una ni mganga mkuu wa mkoa wa Iringa. Anasema Biometric Registration System ni mfumo uliofadhiliwa na USAID katika kuadhimisha miaka 20 tangu kuanza kwa ufadhili wa mfuko wa PEPFAR.
Fingerprint ni very unique kwa kila binadamu, haifanani kutoka binadamu mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo uwapo wa mfumo huu utatusaidia sana kama mkoa wa Iringa, lakini kama Tanzania kuweza kutambua hasa idadi halisi ya wanaoishi na virusi vya ukimwi, na itatusaidia vile vile kupunguza lile swala la mteja mmoja kuweza kuwa anajirejista mkoa huu alafu baadaye anahama anakwenda mkoa mwingine, anaanza anajirejista, anajipima tena. Ukishakuwa registered sehemu moja, ukitambulika, basi Tanzania mzima maeneo yote unajulikana wewe tayari umeshapata registration.
Lakini nao baadhi ya waliosajili wanaoishi na virusi vya ukimwi wamesema kuwa mfumo huo utasaidia kwa kiasi kikubwa kupata huduma, lakini pia wameeleza kwa jinsi gani wanavyoishi katika jamii.
Kuna baadhi ya walimu wangu ambao walikuwa wanatumia status yangu mimi ya HIV kuweza kuwaonya wengine kwamba wakae mbali na mimi. Iliniwia vigumu kwa sababu nilikuwa nakaribia mtihani wa taifa wa form 4. Wakati nakaribia mtihani wa taifa form 4 nikapitia hali ya unyanyapaa sana, kwa sababu nilikuwa natengwa, walikuwa hawataki kushiriki na mimi, nikawa najiona mimi ni mpweke.
Baada ya kuanza huduma, watoa huduma wa hapa walionyesha ushirikiano, hospitali hii ya mkoa walionyesha ushirikiano. Baadaye nilipata ujauzito. Nilipopata ujauzito, wakanishauri namna ya kuweza kuendelea kutumia dawa kwa usahihi, na hata nilipojifungua walinisaidia dawa ya kuweza kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Mfumo huu umefadhiliwa na USAID katika kuadhimisha miaka 20 tangu kuanza kwa ufadhili katika huduma za afya unaojulikana kwa jina la PEPFAR. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Azam TV, burudani kwa wote.